Wewe umetoka kufanya nini chumbani kwangu? Naongea na wewe, umetoka kufanya nini chumbani kwangu?
Kaka! Kaka zangu, kuna nini kinachoendelea? Mbona nyinyi mgombanaji? Kwa nini mnapigana? Kwa nini? Ngoja nipigie mama, nimwambie kuhusu hili. Maana mnaniogopesha sana.
Sikia Fina, wala usimpigie mama simu. Mimi nitakuelekeza kila kitu.
Unataka kumwambia nini mtoto? Sikia, naomba uondoke. Alafu mimi na wewe tutamalizana baadaye. Nenda.
Najisikia vibaya sana kuona unamchukia kaka Shenzo kiasi hiki. Hii inanifanya nijihisi siku moja na mimi utanichukia.
Hivi wewe Fina, unajua yule amekosea kitu gani? Au unalopoka tu? Unabwaza tu. Kwa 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 kwa. Hivi wewe unajikuta nani wewe? Unajikuta Kwame Nkrumah? Sikia nikwambie, mimi ni kaka yako. Tena ndio wa kwanza kuliona jua. Sio wewe, sio huyo mpuuzi mwenzio Shenzo. Kwa hiyo mnapokosea lazima niangalie namna gani ya kuwaonya ili mkae sawa. Sasa naona unalopoka tu. By the way, Shenzo sitaki kumuona tena hapa. Sitaki kumuona anakanyaga tena hapa. Nafikiri umenielewa.
Siku zote uko hivyo. Kwenye ukweli unafoka tu. Sasa kama umemkataa Shenzo kama ndugu yako, basi na mimi nikatae. Kaka Gozi, kama hutaki Shenzo aje hapa, na mimi hapa nitaondoka ili ubaki peke yako.
Mama, mke wangu, hali ambayo wewe unaipitia hata mimi ndio hiyo hiyo naipitia. Haujala jana usiku, asubuhi ya leo pia haujala, na mchana pia umekataa kula. Na kama unavyojua, usipokula kwa muda mrefu, basi unaweza ukapata vidonda vya tumbo. At least kunywa hii juisi kisha ukapumzike, maana hukulala usiku kucha.
Kuna faida gani ya kula ila hali sina njaa? Usinipe hata hiyo juisi, kwani sina kiu na siwezi kulala kama sina usingizi. Ingekuwa ungeweza kulala.
Kabla ya kuwa hata mimi nimeshindwa kulala, hivyo naelewa machungu yako. Naomba kunywa juisi.
Nataka uniambie ukweli kwanza, alafu ndo nitakunywa.
Haya, niambie ulisikia kuanzia wapi ili nijue hata mimi wapi naanzia.
Anzia mwanzo, kwani sikumsikia yote aliyokuwa anaongea, ila nilisikia tu aliposema uniache mimi. Hii inaonyesha wazi ana udhaifu wako, na ndio maana anakutumia anavyotaka. Mbele yangu ulimwambia unampenda. Hii inanifanya nijione sina thamani.
Usiseme hivyo. Wewe ni wa thamani mno kwangu, alafu nakupenda sana mke wangu. Naomba uniahidi kitu kimoja. Kama nitakwambia ukweli wote, basi hautoniacha. Utasimama na mimi kwenye hili janga. Naomba uniahidi mke wangu.
Mtawa, kabla ya kutaka kujua ukweli, ulikuwa upo tayari kuniacha. Hivyo hata kama nitakuacha, haitakuwa mbaya kwako, ulidhamiria. Lakini bado nakupenda sana mume wangu. Sitaki kukupoteza kabisa. Naomba uniambie.
Mimi nitakwambia ukweli. Nitakwambia kila kitu. Naomba kunywa kwanza hii juisi, alafu nitakuelezea kila kitu. Mimi naenda kukuchukulia chipsi. Nikirudi nitakwambia kila kitu mke wangu.
Nancy, hivi unatafuta kitu gani wewe kikubwa katika maisha yangu? Nimekuonya mara ngapi kuhusu Shenzo na wewe unafanya nini?
Kwa hiyo hiyo ndo gea ambayo umeamua kurudi nayo asubuhi hii. Yaani baada ya kuwa umeshatambua umefanya makosa makubwa, sasa unatafuta namna ya kuyasafisha makosa yako. Gozi, umelala nje bila taarifa yoyote. Alafu saizi unarudi unajificha kwenye kivuli cha Shenzo, si ndio? Hebu acha drama zako Gozi. Sasa nataka uniambie ukweli. Ulikuwa wapi usiku kucha na kwa nini ulikuwa unakata simu zangu?
Sasa hayo maswali yako ya kipuuzi hayo, naomba uje kuniuliza baada ya kunijibu maswali yangu. Shenzo amekuja kufuata nini chumbani kwangu?
Na wewe nijibu, umelala wapi?
Umekuwa mwenetu. Umekuwa binti. Sasa unataka kuleta utaratibu wa kambale humo ndani. Mkubwa ndevu, mtoto ndevu, mwanamke, watoto wote ndevu. Mimi nimelala kwa rafiki yangu. Sasa naomba unijibu wewe mwanaume mwenzangu, kambale mwenzangu humo ndani. Shenzo amekuja kufuata nini humo chumbani kwangu?
Gozi, unajua kama majibu yako hayajitoshelezi eh? Kama umelala kwa rafiki yako, kitu gani kilichokuwa kinakufanya ukate simu yangu? Hii inaonyesha wazi hujalala kwa rafiki yako. Ulikuwa wapi usiku wote?
Wewe usitake kunitibua nywele wewe. Usitake kunisimamisha wadudu. Sikiliza na kuuliza mara ya mwisho. Shenzo amekuja kufanya nini humu ndani? Ulikuwa unafanya nini na Shenzo? Ulikuwa unafanya kitu gani chumbani na mdogo wangu? Naongea na wewe, nataka unijibu hili.
Nini? Unahisi nini wewe? Kwenye kichwa chako kitu gani ambacho unatuwazia? Unanishuku, si ndio? Gozi, yaani mimi natembea na Shenzo, shemeji yangu, mdogo wako. Serious? Oh, kumbe ndio mawazo yako juu yangu, si ndio eh? Na kwa nini unasema ametoka chumbani? Ilhali mtoto wa watu amekesha usiku kucha, sebleni akihangaika kukupigia simu ili kujua usalama wako.
Hapana. Shenzo alikuwa humu ndani. Alafu wewe usitake kunichukulia mimi kama toinyo. Usitake kuniona mimi zebwetera, sielewi mbele wapi nyuma wapi. Sikia wewe. Nimemuona Shenzo kwa macho yangu haya mawili. Shenzo anatoka humu chumbani. Tena sio muda mrefu uliopita, Shenzo anatoka katika hiki chumba ambacho tunalala mimi na wewe. Sasa kitu gani wewe kinachokufanya unakataa? Wakati nimezungumza naye yeye anakubali. Hii inaonyesha dhahiri wewe ulikuwa umelala naye humu ndani. Nancy, naomba uniambie ukweli. Umelala na mdogo wangu Shenzo?
Gozi, kweli ndo unanifikiria hivyo? Okay. Katika maisha yangu yote toka nimeolewa na wewe mpaka sasa hivi sikuwahi kufikiria kama itakuja kutokea siku ukanishuku mimi na Shenzo. Gozi, hata kama ningekuwa malaya kiasi gani, lakini nisingeweza kufanya hivyo na Shenzo. Kama nimeweza kukuvumilia miezi 6 chumbani kitanda kimoja tunalala kama dada na kaka yake, na sikuwahi kukuchiti, kuwa na mahusiano wala mwanaume yoyote huko nje, lakini leo unanidhania tena na Shenzo. Okay, sawa Gozi, kama umelala nje ili uje kuziba kosa lako kwa kunipakazia swala hili, sawa, nimekuelewa mume wangu.
Siri ya ndoa si pete, si gauni jeupe, ni kushika mkono wangu wakati nimechoka kuishi. Siri ya ndoa ni machozi yasiyoonekana, kucheka mbele za watu, kulia mapajani pako. Oh, yeah. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Ah. Ukiniuliza bado tuko sawa, ninajibu kwa kukukumbatia.
Oe, vipi Shenzo? Mbona na mabegi tena? Safari ya wapi?
Hivyo binadamu uko wapi? Yaani mtu anakufuata yeye mwenyewe anakuomba msaada, unakataa na kulazimisha mpaka unakubali, alafu baadaye anakugeuzia msala na wewe ndio tatizo. Hivi Medi, hiyo ni haki kweli?
Hapana, sio haki. Ni nani na kwa nini amekugeuzia msala?
Kiukweli mimi sijielewi. Yaani nahisi moyo wangu na maumivu kana kwamba una kidonda ndani. Alafu yule mwanamke mimi namtaka na siwezi kumwacha. Medi, wewe ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo ni lazima nikwambie ukweli. Kiukweli tangia nimeanza mahusiano sijawahi kumfaidi mwanamke kama nilivyomfaidi huyu, na ndio maana najikuta namwaza all the time. Lakini kiukweli kosa mimi sio langu, kosa ni lake ambaye ametaka mimi nifanye hivyo, na mimi nimenogewa. Namhitaji yule mwanamke, namtaka, yaani nampenda.
Unajua Shenzo, bado nashindwa kukushauri kwa sababu unapikia chungu ambacho umekifunika. Sijui ndani yake unapika nini. Ni nani na ni mjinga gani aliyekufanyia hivyo, na kwa nini akuombe ulale na mke wake?
Sijui na matatizo yake mwenyewe. Aliniomba mimi nifanye hivyo na mimi nimezama, nimenogewa. Sasa mimi kosa langu lipo wapi hapo Medi?
Shenzo, ni nani huyo?
Tuachane nayo mambo. Ila mimi nampenda yule mwanamke. Mama yangu hivi, mimi nampenda yule mwanamke. Namhitaji.
Moyo wangu na siri.
Kwa hiyo umenisaliti na Amara mara mbili. Na ulijisahau vipi mpaka kafikia hatua ya kufanya alichokifanya? Mtawa, wewe ndo mwenye makosa. Matatizo yote yameanza kwako. Kama usingelewa, haya yote yasingetokea. Ona sasa, utupu wako uko hadharani tayari. Hivi unadhani kwa akili ya yule mwanamke hajamuonyesha mtu mwingine?
Na hicho ndo kinachoniumiza kichwa, mke wangu. Yule mwanamke ni shetani. Natamani apotee kabisa duniani. Na laiti kama ingekuwa ni amri yangu, ningemuua.
Kwa hiyo hicho ndo kinachomfanya kutumia anavyotaka yeye. Sawa, dawa yake ni ndogo, ila niahidi utaachana na Amara pindi mambo yote haya yataisha.
Haki ya Mungu tena, sitomsogelea hata kidogo. Na sio yeye tu,
Sitokuwa na mazoea na mwanamke yoyote yule.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba tushirikiane kwenye hili. Lakini kwenye swala la kunichiti bado hatujamalizana. Na ni lazima nikupe adhabu juu ya hili. Ila ngoja tumpoteze kwanza Amara, then nitarudi kwako.
Moyo wangu na siri, usiku naiwaza, nikikuita moyoni, wewe unanisikia. Siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Gozi, mbona nimekupigia sana simu hujapokea kabisa? Nikawa na wasiwasi, labda ulivyotoka pale ulikuwa bado umelewa sana. Kwa hiyo hofu yangu nikajua labda simu yako uliibiwa au ulizima sehemu, maana ilinitia wasiwasi sana. Nikaona nije nikutafuta ofisini, na kama ningekukosa hapa pia ningekuja nyumbani kwako.
Pole sana kwa kuweza kukutia hofu ndugu yangu, lakini wala usijali kuhusu mimi. Mimi niko sawa tu. Sababu iliyonifanya nisipokee simu muda wote huo, nyumbani kumechangamka, nyumbani kumekuwa kwa moto. Kama unavyojua wanawake, baada ya kulala nje alikuwa anataka nimuelezee hatua kwa hatua kitu gani kilichotokea. Sasa najiuliza kama nikimwambia huo ukweli anaotaka ndio atatulia au ndo nitakuwa nimetibua mambo.
Sawa, anyway, lakini Gozi umenidhalilisha sana, umeniangusha mno, maana mtoto amehangaika usiku mzima. Wapi Gozi? Na maana wewe umelewa kiasi mpaka pombe zikakushinda. Yaani mtoto mzuri kama yule unashindwa kufanya kitu chochote. Mtoto mpaka analalamika sasa, maana alikuwa amejiandaa mno kwa ajili yako.
We acha tu kaka. Unajua jana nilikuwa nimelewa sana. Kiukweli sikutambua chochote kilichokuwa kinaendelea. Nafikiri pombe ndio zimenisababisha mpaka niwe katika hali kama hiyo.
Mimi nilihisi tu, maana mtoto asubuhi ananiambia Bushingo, mwenzako nimecheza naye tu, yeye amelala na mtoto wake, yani hata kunyumbulika nyumbuliki. I say, yani nikabaki nimeduaa, nikasema Gozi tena. Ameletewa tonge mdomoni anashindwa kulimeza, analitema. Unajua nilikuwa najiuliza hili jambo ndio linakunyima raha. Unajua awali nilijua unatafuta mtaalamu kwa ajili ya mambo ya pesa, sio kwa ajili ya kupandisha jogoo mtungi.
Hapana ndugu yangu, yaani kwamba mimi nina matatizo ya kutokudisa kwamba ni zori jali. Hapana, mimi niko vizuri kaka, niko ngangari. Yani ukisikia wale wazee wa moto ndo mimi. Mimi bwana, matatizo yangu makubwa, mambo yangu ni mazito, nahitaji vitu ambavyo sio vya kawaida. Na ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba nahitaji mtaalamu ambaye yuko vizuri, kwa sababu mambo yangu ni mazito sana, ndio kawaida.
Sawa, lakini kama ingelikuwa tatizo ni hilo, maana ninaye mtaalamu mzuri sana kwa ajili ya hizo shughuli. Yaani dakika 15 ni nyingi, unakuwa uko vizuri kabisa. Akikutengeneza hata ilikuwa haisimami kabisa, utapeleka moto mpaka zima moto atashangaa huu moto unatokea wapi.
Bushingo, yuko wapi huyo mtaalamu? Naomba nionyeshe anapopatikana, au kama vipi nipatie namba zake ili nimpigie sasa hivi.
Gozi, na maana kuzunguka muda wote huo unataka uniambie wewe jogoo haruki mtungi? Yaani shida ambayo unanisumbua kila siku, kumbe tatizo ni hilo.
Boshingo, haina haja ya kuzungumza vitu vingi kwa wakati huu. Naomba nipatie namba ya huyo bwana, alafu hayo mambo mengine nitakuelekeza.
Siri ya ndoa. Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri